Wakisema sijui PK sijui anarandaranda kule Western, sisi hatuna shida na PK kurandaranda kule Western. Na mimi nataka kuambia mandugu zangu kutoka Western ambaye ni Waluhya, hii safari ya kutembea kuwa ya kwamba tukuje pamoja, hii safari imefanya watu wengi wanahara kwa nguo. Na mimi nataka kuambia Waluhya, Musalia Mudavadi hawezi, for 30 years ameshindwa kuunganisha Waluhya.
An kode.
Moses Masika Wetangula for 30 years wameshindwa hata kuungana na ndugu yake Musalia Mudavadi. Ati mnakuja kutuambia hapa ati Musalia ati yeye ndio kingpin. Bwana, endeni mupeleke ukumbavu mbali sana. Sisi kama jamii ya Western, Mungu ametukumbuka. Wamalwa aliukufa wakati alikuwa vice president, sisi tukachanganyikiwa. Saa hii Mungu amesema kwa ya kwamba ametuletea kiongozi ambaye atahakikisha kwa ya kwamba Waluhya pia wamekula minofu na development ya mabilioni ipeleke kule Western. Vile tunaongea na nyinyi, huyu mtoto wetu George Natembeya ndiye amefanya saa hii tuko na assistant CDF katika jeshi. Wewe unakuja hapa unatuletea ukumbavu yako hapa. Vile tunaongea na nyinyi, huyu George Natembeya ndiye amefanya Masengeli saa hii ni assistant wa nini wa nani hapa wa polisi, Inspector General. Wewe unakuja hapa kutuletea ukumbavu. Musalia Mudavadi alileta nini? Mwambie afure tumbo kule reri. Haya, Moses Masika Wetangula hata choo hajawahi peleka Western. Mnakuja hapa kutuletea ukumbavu. Mimi nataka kuambia Waluhya tuweze kusimama nyuma ya mtoto wetu George Natembeya. 2027 hatutaki kupelekwa kwa msitu tena, tunataka kutengeneza serikali. Na niliambia mtoto wetu George Natembeya, usijaribu kutupeleka kwa maji, hiyo safari haina matunda. Tupeleke huko kwa mlima, mahali Yesu Kristo alisimama kwa mlima, shetani akashindwa kumjaribu. Huko kuna maendeleo kuliko kwa maji. Tupelekwa twende tukufie huko. Sisi hatutaki kukufa. George Natembeya ndio kusema, na kama humutaki tupatane na wewe 2027 utuambie wewe ni nani. Asanteni.
Asante.
Sir Chairman. Sawa.